Oh, Mheshimiwa John Mbadi. Mheshimiwa John Mbadi, John Mbadi. Bwana, unajua hiyo kitu yenye unakulia hapo ni kitu yenye wa Gen Z wenye unasema sahii ni Gen Z ndo walipigania. Ukatumia njia ya mlango ya nyuma. Ukaingia ndani. Sasa leo nimekuona umetweet at Gen Z. You are calling Gen Z wenye walifanya ukaingia ukapata kiti ya finance. Wewe ulikuwa nominated huko, ulikuwa unapiga kelele huko ndani ya parliament. Na hata kuna mwenye alikuchagua hiyo wakati. Bahati mzuri ama bahati mbaya, watoto wenyewe wakaenda wakakufa, ukaingia ndani. Sasa saizi naona una tweet hapo ukisema eti kesho waende wakule tear gas. Surely, John Mbadi. Omera, learn to appreciate. Hiyo kiti ya finance, ya finance hiyo unakula sababu ya damu ya maGen Zs. Unakula sababu ya damu ya maGen Zs. Ndio maana kesho wanatoka kwa barabara kuenda kudemand justice yenye nyinyi wenyewe mulikula. Justice yao mulikula. Sababu hata sasa hivi unakula kwa jina ya hiyo justice. Ndio maana wewe ni minister of finance. Ruto alikuwa amekukalia ngumu aje? Alikuwa amewakalia ngumu mbaya sana. Lakini hawa vijana ndo walikuja wakawapigania. Mukatumia hiyo opportunity, mukaingia. Sasa saa hizi nashangaa unasema eti ho, hao maGen Z, hao maGen Z kesho watoke kwa barabara. Nyof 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 nyof. Watoke kwa barabara, si wapigwe tear gas, wakule tear gas. Eti tupunguze jealousy. Sasa tuko na jealousy gani? Tuko na jealousy sababu unakula kwa damu yetu, damu ya vijana wenye waliuawa. We kama unakula ungenyamaza sana. In fact unatupea sera. Sababu we unakula na damu ya Gen Z. Sasa hii ndo unatulecture. Omera John Mbadi, you have to style up manze. You have to style up. Na hata tukipenda hata hiyo kazi yako tunaweza haribu mbaya sana. Tunaweza haribu. Hiyo mambo ile mimi nimekukataza. Usiwahi toa maneno kama hiyo kwa midomo yako. Unajiita accountant, accountant sijui nini. Mimi nafikiria accountant ni watu wenye wamesoma. Sasa leo hii ndo unataka kutulecture. Ile wakati tulikuwa na nyinyi pamoja. Sasa hii unakula. Sasa unataka kutulecture. Eti tupunguze hasira, jealousy. Tupunguze jealousy sisi, John Mbadi. Haki ya Mungu tupunguze jealousy. Na nyinyi ndo mnakula kwa damu ya watu wetu, kwa damu ya maGen Zs. Sasa hawa maGen Zs wenye walikupigania ndo sasa unakuwa adui yake, unakuwa adui wao saa hizi. Unaona maGen Zs kama ni shit. Eti Gen Z, Gen Z. Sawa tu.